Kuna utilities. Hii utility ukifinya hii utility ya kwanza itakuletea education, transport, agriculture, marketplace, media, nini, climate. Sasa hapo kwa utilities tunajenga kitu inaitwa dunia yetu ya Oloo.
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.
Kenya shillings. Hata nikienda Uganda nitaitumia kama 100,000 Kenya shillings. Mzungu akikuja hapa, kabiru moja ni $100,000. Ni 100,000 mahali pote umeenda. Kwa kina hawa pesa yao iko chini. So hawezi sema tutapataje 100,000 ya Kenya ndio tumchukue kabiru moja. So ukienda kwa kina hawa ni 100,000 ya kwao tu. Ukienda Uganda, Tanzania ni 100,000 ya Tanzania. Ukienda Nigeria ni 100,000 ya Nigeria. Hiyo pesa ya Nigeria. Kumaanisha ukienda London ni £100,000. Ukienda America $100,000.
Hii kabiru moja.
Hii kabiru moja tu. Kumaanisha, sikia vile baba amefanya ujanja hapa. Kitambo mzungu alikuwa anakuja na $1,000 hapa. $1,000 pekee. Hiyo ni hapa translate ni 270 something thousand. Huyo mtu anaenda tourist Masai Mara, anajivinjari. Anaenda Diani Beach Mombasa, anajivinjari 1000 pekee pound. Amekuja hapa amepata kina Lopez kwa barabara na anawaspoil.
Na £1,000.
Akutuna 1000. Wewe ngoja usikie. Akisha spend 1000 amebaki bado na pesa. Anarudi kwao vizuri, anakaa, haendi kazi. Ile system yenye walijenga ya corporate structure inamwekea pesa ndani.
Hii kitu mzungu alishajenga, ndio maana unaona Unaonaga
Oh, hao walijenga.
Walishajenga kitambo.
mtoto ako na miaka 5 lakini anamiliki kampuni ya masimu.
Hao watu washughulika na mambo ya kuhustle.
Anamiliki kampuni ya matoi.
Sasa tunashindwa kwani walikuwa
Huyo mtoto alipata hiyo akili aje?
Mzungu hawasulingi.
Ni hii
Walipata wapi?
Ndio baba ametuletea saa hii.
structure.
Oh.
Lakini sasa baba ameleta kwa njia yenye inawagonga inawatoa nje. Sasa saa hii imagine mzungu alikuwa anakuja na anatufanyia hivyo na £1000 yao.
Lakini sasa hii yetu ya
Saa hii mzungu ndiye akuja hapa kule raha na kabiru, lazima tafute 100,000 kabiru, 100,000 pound yapate kabiru moja. So kumaanisha kama hii kiti inanunuliwa 100,000 Kenya shillings, mimi naweza nunua, mzungu hawezi nunua. Ama nimedanganya? Hii kiti inauzwa 100,000 Kenya shillings na kabiru ni 100,000 bali huko. So mimi kwa Kenya niko na one kabiru moja juu nimetoa 100,000 Kenya shillings. Hata kama nilikuwa nimelipa polepole, lakini nimepata wa. Sasa hii kiti inabaiwa 100,000. Niko hapa, mzungu ako pale, mwingine ako pale, tunahesabu. Haya, wewe uko na kabiru moja, £100,000 atatoa wapi? £100,000. Hiyo ni trillion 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 ngapi hawezi pata. So hii kiti hata hawezi nunua. Kumaanisha hii kiti ikifanya kazi, sisi ndio tunaenda kukua wazungu sasa. Sikudanganyi. Sisi ndio tutakuwa tunaenda kukula mraha huko na 1000.
Kolo masalon pia mimi niende kukomplain.
I swear 1000. Mimi naenda na 1000 bob hivi.
Mimi naona tu kama sijafika saa hii
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.